Karibu sana, jina langu naitwa Israel Mapunda na leo tupo Tabata Mawenzi. Tumekuja kufanya mazungumzo kidogo na ndugu yetu ambaye anaitwa Mohamed Frank ambaye ana changamoto ya goita, lakini pia atatuambia majina yake, anaitwa nani na changamoto ilimpata lini.
Sehemu hii hapa yote.
Au sehemu hiyo ya juu kabisa.
Hii sehemu hii yote inauma, afu hii mishipa hii sometimes pia ina kichwa kinaniuma sana. Mimi naitwa Mohamed Frenki, mzaliwa wa Tanga, kijiji cha Magila. Hii changamoto imenitokea Tanga wakati nipo shambani huko. Changamoto hii ikanitokea ghafla wakati niko na mama. Basi mamangu akanihudumia, baadaye mamangu akafariki. Ikawa changamoto ikabaki pale pale kwangu. Na mimi hakuna ndugu yoyote mwenye uwezo. Ndio kabla mama hajafariki akaniambia kwamba basi mwanangu, wewe nenda Dar es Salaam, kwa sababu kule kuna watu wengi unaweza kupata watu wa kukusaidia, hata katika maredio wapi wapi, kuna watu watakusaidia tu mwanangu. Sasa ndo nikaja hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaja hapa, mzee akanipokea, akaniambia bwana, mimi sina uwezo, ila mimi pakulala mimi nitakusaidia. Kwa hiyo sasa nikahangaika huku na huku, nikaenda Muhimbili wapi, changamoto bado yani. Changamoto kwa hela yani. Hela ndo tatizo yani. Sasa ndo hivyo, kwa Tanzania nilikuwa naomba msaada, hata kina Diamond wanisaidie mimi hapa napata tabu sana. Kula sili vizuri, kulala silali vizuri. Angalia, alafu vile vile maisha yangu ni magumu. Kwa naomba wakubwa wanisaidie, hata wakubwa wa serikali, wakina mkuu wa mkoa, wakina nani, naomba mimi wanisaidie ili changamoto iishe, kwa sababu ni ya muda mrefu, karibuni mwaka wa 5 sasa. Tokea mangu alipofariki mwaka 4 huu mwaka wa 5, changamoto hii mimi ninayo. Tokea katika mwaka 2004 na 8 hivi. Kitu kama hicho, katika 2008 changamoto hii ikanitokea. Sasa baada ya kunitokea changamoto akanihudumia mama naye baadaye akafariki. Sasa ikabaki na changamoto hii hapa. Ndio mama akasema basi kabla hajafariki, sasa basi kwa sababu hauna ndugu zako za kukusaidia, basi itabidi uende Dar es Salaam huko.
Dar es Salaam uende kwa nani?
Akasema nenda sehemu yoyote tu. Angalia, kuna watu wana huruma watakupokea. Ndio basi mimi ndo nikaja hadi hapa. Ndio nikakutana na mzee huyu hapa. Nikamwambia da, mzee akanionea huruma. Akasema una changamoto kama hii, unasema kukaa. Nikamwambia mimi sema kukaa sina. Ngala basi njoo nyumbani pale, au sio? Njoo nyumbani mimi nitakuhifadhi sehemu ya kulala, au sio? Ila sasa kuhusu mambo ya matibabu nini, itabidi uhangaike ili Watanzania wengine wakusaidie. Sasa mwenyewe sina uwezo wa kusaidia changamoto hiyo yani. Lakini uwezo wa kukuhifadhi kuhusu kulala nitakuhifadhi.
Kwa nini walikuambia uje Dar es Salaam?
Na ni kule Tanga. Mama ananiambia kwamba kwa sababu kule kwa kweli maisha kule sio mazuri sana.
Kwa sababu mimi ninachoamini Tanga pia kuna huduma ambazo ungeweza kupewa.
Ndio, huduma mimi kule nilienda wakati mama anisaidia changamoto hizo, nikaenda hospitali za Bombo.
Bombo wakwambiaje?
Bombo akaniambia, akwambia hili ni mfumo wa goita. Na sisi matibabu haya hatuwezi tukatibu. Kwa ngoja tukupe barua ya rufaa mpaka Muhimbili, uende uweze ukajua watakusaidia vipi. Basi nilipofika hapa Dar es Salaam, mama akachangia nauli kabla mangu yuko hai. Nilipofika hapa mpaka Muhimbili, ndo bahati nikakutana na huyu mzee. Nikamwambia kile mimi mzee masuala yangu yako Muhimbili.
Yaani huyo mzee ulikutana naye wapi? Huyo mzee ulikutana naye wapi?
Huyu mzee nimekutana naye hapo nani Tabata shule yani.
Yaani kipindi hicho bado unatafuta mtu wa kusaidia.
Tafuta mtu akusaidia, nakutana Tabata shule yani. Akamwambia basi kuna mtaa unaitwa wa Tabata pale, kama unakuja masoko, mtaa kitambara cheusi. Basi ukiingia unahesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ndo kwangu. Basi mimi nitakuhifadhi kuhusu huduma ndogo ndogo, lakini huduma hizo kubwa itabidi utafute Watanzania ili wakusaidie. Angalia.
Mimi nataka kufahamu, yaani hii tatizo lilianzaje? Yaani kulianza kipele na kuanza kukua kubwa mdogo mdogo ilikuwaje?
Yaani ilivyoanza ilianza kama kipele yani.
Mama akabidi anunulie dawa, anunulie dawa. Sasa kila muda ukienda nikinywa dawa zile nazidi kukua. Ndio mama akabidi akanipeleka hospitali yani kabla hajafariki.
Wakati anakupeleka hospitali ulikuwa na ukubwa kama huu?
Alikuwa ukubwa alikuwepo, sio kubwa sana. Ilikuwa sio kubwa sana. Sio kubwa sana kabisa. Sasa ndio hivyo, kila muda nikikaa ugonjwa unazidi kukua kwa sababu matibabu yake sipati.
Na baada ya kuja Muhimbili ukaambiwaje na madaktari?
Madaktari nao wakaniambia bwana, hili ni goita. Sasa hii itabidi utoe mchango uchangie, au sio? Hii skenge ya kwanza hii ni 300,000.
Skengi ya kwanza unamaanisha nini?
Hii hapa ya nani ya ishingo yote yani. Kipimo chao cha kwanza ni laki ngapi? 300,000. Sasa mimi nikasema mimi uwezo wa 300,000 mimi sina. Hizo 300,000 nitapatia wapi? Wakati mwenyewe nimekuja tu kuja kusaidiwa huku, kuja kuomba msaada.
Kipindi hicho una ndugu yote ambaye anakusindikiza?
Ndugu mimi sina. Ndugu mimi sina. Tunaelekezwa tu ndugu jamaa na marafiki kule. Na jamaa hapo anaelekeza, bwana fanya hivi, fanya hivi. Nenda hivi utapata msaada tu.
Baada ya kuambia kwamba inatakiwa upate 300,000. Ni 300,000 kama 300,000 au kuna nyongeza nyingine ya hela ambayo?
Hii kwa sababu ni kipimo cha kwanza. Kipimo cha hapa waangalie kwamba kitu gani kinasumbua katika shingo. Alafu kuna kipimo cha damu. Alafu kuna kipimo cha operation. Angalia. Sasa vipimo hivyo bado sijafikia.
Ilikuwa mwaka gani?
Nilikuwa mwenye maki hapa juzi juzi hapa pia nilienda Muhimbili kule. Nikapata barua za msaada za serikali za mitaa nini. Na bado wakaniambia hivyo hivyo itabidi uchangie. Kwa hiyo tunakupunguzia. Sasa itabidi katika 300,000 toa 200,000. Tuanze vipimo vya hapo. Sasa tutajua baadaye utafanyaje, lakini bado sababu na mimi maisha yangu magumu. Siwezi nikafanya kazi ya kuingiza labda 20,000 au 10,000. Angalia sasa, labda mtu atakuwa atakutuma hapa na hapa nakupa 2,000 shilingi ngapi? Kwa hiyo umehitaji ayakizi.
Awali ulikuwa unafanya kazi gani kabla hujapata hii changamoto?
Mimi nilikuwa mkulima, nilikuwa ni mkulima, afu kule Tanga nilikuwa nauza mitumba. Yaani kishatoka mama kumsaidia, nachukua mitumba nasambaza mtaani. Ikifika jioni nasambaza mtaani, ndio ilikuwa ajira yangu hiyo. Nakuja pale Ilala nafungasha balo langu la mitumba, nenda Tanga nauzia, nikishatoka hapo naingia shamba nalima. Sasa na ule mtaji na dawa dawa kule hospitali nini, mtaji wangu mimi ukafa. Na mimi mtaji wangu ulikuwa kama wa 700,000 hivi. Sasa kuna huduma hivyo jihudumia, nilivyoona mimi siponi na mimi hela sina tamia. Na mimi ndugu zangu kule baadhi wengi ni wagema. Angalia.
Wagema ni watu gani?
Wagema wa kugema hizi pombe mnazi hizi.
Okay.
Kwa hiyo ule uwezo wa kunisaidia kwamba labda chukua 20,000, 10,000 hamna.
Usafiri kutoka Tanga hadi Dar, nani alikuchangia kwenye huduma ya usafiri au ulikuwa na hela?
Katika huduma usafiri mimi nilikuwa na hela zangu baadhi, afu nyingine akanigea mama. Sababu mamangu alivyofariki nilikuwepo huku huku yani. Ndio baada ya wiki mbili wiki tatu mamangu alivyokufa, tukabidi nikaomba msaada vile vile kwa raia humu, bwana nichangieni nauli nikamzike mamangu. Basi watu
Wakati mama yako anafariki, samahani kidogo, wakati mama yako anafariki ulikuwa uko Dar au uko Tanga?
nilikuwepo Dar huko. Ndio nilikuwa nahangaikia mambo ya hospitali.
Ulifariki lini?
Amefariki ana miaka kama 4 hivi.
Teso gani ambayo unapitia kupitia hii changamoto?
Aisee, mimi napitia changamoto sana ni kwa sababu jambo la kwanza nakosa usingizi. Unajua kitu kukosa usingizi. Nakosa usingizi alafu nikila hivi. Sometimes mishipa humu inauma nikila. Labda nile chakula labda kilaini kidogo, labda nile chips hivi, labda mayai mayai hivi ndio kidogo, labda maharage maharage hivi, yani vile chakula ambacho ni chepesi kupita. Lakini zaidi ya hapo blaza, napata shida sana ni katika maisha, napata shida sana.
Pole sana.
Napata shida sana. Kwanza ile kukosa usingizi yani.
Kwa hiyo usiku ulale kabisa.
Sometimes usingizi usiku silali, sometimes usingizi mimi naupata mchana. Mchana ndo naupata usingizi yani. Na labda masaa mawili matatu, lakini zaidi hapo usingizi sipati tena.
Kwa hiyo sehemu yote pia inauma.
Sehemu hii hapa yote.
Au sehemu hiyo ya juu kabisa?
Hii sehemu hii yote inauma, afu hii mishipa sometimes pia ina kichwa kinaniuma sana. Yaani nikikosa usingizi yani kichwa kinaniuma sana.
Wakati wa kunywa maji je?
Kunywa maji na kunywa kwa mbali.
Kwa mbali unamaanisha nini?
Yaani kunywa maji na kunywa, lakini nikiendelea kunywa ile kwa nguvu ile kiki ndo mishipa inauma. Lakini mimi nikinywa maji na kunywa taratibu taratibu. Hata kule kula kwenyewe kula na kula taratibu sana, na chakula kiwe kilaini. Sio chakula kiwe kigumu, Chakula kiwe kilaini, labda chipsi, maharage ya kuponda ponda nini. Ndio hicho nachukula.
Jumla mahitaji yako wewe ni shilingi ngapi? Yaani ili uweze sasa kupata matibabu.
Hapa mahitaji yangu
Yaani kwa mtu ambaye anautazama hivi sasa ambaye ataguswa na wewe, ni kiasi gani cha fedha ambacho unaweza ukapewa kwa ajili ya kwenda kufanyiwa upasuaji?
yani hapa kwa sababu ni kitu kama milioni yani.
Milioni 1.
Labda milioni 1, ila sasa kuna maisha yangu baadaye ndo sijui shilingi ngapi. Lakini katika nikipiga hesabu zangu ni kitu kama milioni yani. Sababu nataka nikishapona hapa na mimi ninge na maisha yangu ya kawaida yani.
Una mke na watoto labda?
Mimi na mke, mke sina, na mtoto anaitwa Mariamu yuko Tanga huko. Mamake yuko Songea yani. Tumeachana zaidi ya miaka 10 iliyoisha. Ikabidi mimi nimchukue mtoto wangu naye akaenda zake Songea. Kwa mtoto wangu yuko Tanga anasoma darasa la 5. Anaitwa Mariamu. Tanga sehemu moja inaitwa Kisosora.
Sawa. Labda cha kumalizia, waambie sasa Watanzania na watu ambao watakaoguswa na shida yako pia wanaweza kusaidia, lakini kupitia namba gani? Kama uliambia kwamba serikali ya mitaa wanajua pia.
Serikali za mitaa wanajua shida kama hiyo, wakanisaidia. Wakanambia basi nenda Muhimbili tena kama watakupa msaada tena. Wakanisaidia kuhusu barua zao. Barua ninazo huko ndani, hata kama nikuletea uzisome, zipo humo ndani barua. Wakanambia basi pole sana, akijitahidi kuhangaika katika kwa wakubwa vyombo vya habari angeweza kukusaidia, sababu tatizo la muda mwingi afu sipati usingizi kabisa. Sipati, sometimes nikiongea hivi sauti inapotea. Yani nikiongea sauti inapotea.
Pole sana.
Kwa mimi naomba kwa Mtanzania yoyote aliyoguswa na tatizo hili, mimi anisaidie, angalia anisaidie. Maana na barua za Muhimbili pale zipo. Yaani bado kwanza vipimo, sasa na tatizo linazidi kukua yani. Na mimi sina mtu wa karibu wa kunisaidia yani. Naomba hata mkuu wa mkoa anisaidie kama akipata jambo hilo yani. Watu wa serikali wanisaidie wakisha jambo hili hapo kama wakiliangalia. Wakina Diamond wanisaidie. Basi mimi nitashukuru Mungu yani.
Yeah, wanakusaidiaje? Yaani kupitia namba gani?
Namba yangu ipo iliyonipigia 0744957784.
Rudia tena.
0744957784. Ninavyokula sasa, naambia punguza kidogo kula vyakula vya mafuta. Labda kama chakula chako kisiwe na mafuta kwa sana, yani chakula tu cha kawaida unakula, labda kama ugali na maharage, ugali na mboga za majani, unapendelea sana kula hivyo. Afu cabbage usile, kuna vyakula amenikataza nisile.
Wakati wa kuoga pia hakuna maumivu.
Watu wa kuoga sometimes naoga hivi nusu, sababu nikigusa hivi kidogo maumivu yani yanasumbua. Sasa katika kuoga hivi itabidi kuoga yani nakwepesha, anakwepesha maji nipate kuoga. Nakwepesha nisiguseguse sana.
Maji kama unavyoona tuko na mzee ambaye ni babu yetu, lakini yeye ndo ambaye alimsaidia huyu kijana ambaye ana changamoto ya goita. Hebu tuambie kwamba kwanza mlikutana naye wapi? Yaani wewe ulikutana naye wapi huyu kijana?
Mimi katika mizunguko yangu ya hapa mtaani nilimkuta siku moja kuna ka grocery ka pombe pale, Sasa nikamkuta yeye anafyagia fyagia pale. Nilipomuona anafyagia fyagia, nikawauliza wale, huyu kijana gani? Wakaniambia huyu kijana ni mgeni hapa, anatafuta jinsi ya kuishi, lakini anaumwa na tatizo lake anagoita hilo. Nikamuita mimi, nikamwambia kijana, hebu njoo. Akaja, nikamuuliza, bwana, sikia wewe mgeni hapa? Ndio. Wakati huo mimi nilikuwa mjumbe, lakini sasa hivi sio mjumbe. Nilikuwa na haki ya kuweza kujua mtu mgeni aliyeingia. Nikamuuliza, wewe mgeni nasikia hapa? Akanambia ndio, mimi mgeni. Nikamwambia hapa umefikia wapi? Akasema hata pa kulala sina. Kwa mfano hapa ninapofanya usafi, huyu akinijua likichwa akifunga hapa saa 6 mimi naweza kukaa pembeni hapo nikalala. Basi mimi nikamuonea huruma, nikamwambia sasa katika mazingira haya ya ugonjwa kama huu, alafu nakwenda lala nje, utaumia. Bora twende pale kwangu nitakupa nafasi ya kulala. Basi nikaja naye hapa nyumbani kwangu, ambayo nyumba ndio hiyo naiona, nikampa nafasi analala hapa mpaka kesho. Sasa nikamwambia mambo mengine, kwa sababu na mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, lakini sasa nimestaafu, hali yangu mbaya. Mambo mengine sasa jitahidi ujiwezeshe mwenyewe kutafuta misaada, vyombo vya habari jaribu kwenda ili uweze kupata msaada wa aina yoyote, ili uweze kupata huduma ya ugonjwa wako. Akienda hospitali kule anaambiwa kwamba inahitajika pesa sijui 800,000, sijui milioni, hana senti 5, hana hela yake ya kula mpaka afanye usafi humu tu. Kwa hiyo ikawa amekwama, ndo mpaka sasa hivi tunapitia kujulisheni nyinyi, ndo mpaka nyinyi mnafika hapa kupata taarifa zake, ili kama kuna uwezekano wa kupata msaada asaidiwe huyo kijana. Ukweli anateseka, kuna siku nyingine anakaa hata siku 3 hawezi kula chakula, anasema anasikia maumivu. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu.
Labda kwa jinsi mlivyokutana na labda unaambiaje sasa watu wengine ambao wana uwezo wa kuweza kumsaidia?
Mimi kwa wastani naomba watu ambao anayejisikia kumuonea huruma mwanadamu mwenzetu anayeteseka kama hivi, naomba msaada wenu, mumsaidie huyu kijana, na mtaona kwenye kupitia kwa vyombo vya habari hivi, mtawasiliana nao wanahabari ili muweze kumsaidia huyu kijana aweze kupata huduma. Ikiwezekana hata spika wa bunge Mama Tulia Ackson msaidie, tunakuomba kwa sababu ni mama ambayo anapenda sana kusaidia watu. Rais tunamwacha, hatumtaji, hatumuombe msaada huo kwa sababu ana mambo mengi na majukumu mengi. Kwa hiyo tunakuomba wewe spika wa bunge, ingawa na wewe una mambo mengi vile vile, lakini naomba kama utapatwa na kujisikia huruma kwa mazingira alionayo huyu, tunaomba msaada wako kumsaidia huyu kijana.
Yeye kataja kwamba ni milioni 1 inaweza ikamtosha kumwezesha kwamba kupata matibabu katika hospitali. Ni kweli?
Hapana, kwa muono wangu mimi sidhani kama milioni inaweza kutosha. Mazingira ya hospitali Muhimbili, hapana. Ukweli kikipatikana hata kitu zaidi ya hapo, tunaomba kipatikane ili mradi aende akatibia akiwa comfortable. Hii nafikiria mtu kama anamkimbia mwenzake, kiumbe mwenzake au mwanadamu mwenzake wakati ana matatizo, huyo ana makosa sana ya maisha, kwa sababu yule leo amepatwa na tatizo kama lile. Hata mimi Mwenyezi Mungu sijampa zawadi, anaweza kunipa tatizo zaidi ya la yule. Kwa hiyo napenda sana kumuogopa Mwenyezi Mungu au kumdharau mwanadamu mwenzangu kwa sababu ana tatizo, nikamtenga kwa sababu ya tatizo lake. Hata mimi linaweza kunipata.
Okay, shukrani kwa kumalizia majina yako na umesema mstaafu sio? Yes, majina yako tuambie.
Mimi naitwa Shamuni Omari Kangale, mzaliwa wa Mafia, mkazi wa hapa Tabata, na hapa nilipo ndo nyumbani kwangu.
Kama ulivyomsikia ndugu yetu Mohamed Frank ambaye anahitaji msaada, kama umeguswa na tukio hili basi unaweza kumchangia kupitia namba ambazo zinapita katika runinga yetu.
KM Online TV.